What's up, what's up? It's your boy Kai hapa in another episode. Tuko
Tuko ndani.
Ndani.
au sio?
Hello, it's your boy AS254. Tumekuja tena kama wazee na tumewaletea vijana hatari. Unaitwa nani?
Mi naitwa Vini.
Ama uitwe?
Hapana. Mi naitwa Vini au ni ma we. Anyway,
Hujui jina yako umesahau.
Mtu amesahau jina yake.
inakuanga hivyo lakini kwa jina yangu kamili ili kwa ID naitwa Vincent Omondi.
Mm.
Lakini kwa ma rich kid huniita Vince, wale ghetto youth huniita Vini, alafu normal guys Juja.
Mm. Eh.
Eh,
Normal guys huniita tu Vini.
na classmates.
Yeah, classmates wananiita CEO. Niko na a lot of nicknames na naitwa CEO na kadhalika.
Omondi.
Na pia unaweza niita Omondi. Yes.
Na kadhalika jina yako ama
Hiyo nitakuachia udecide.
Kadhalika ni wewe.
Acha ni maliza maliza maliza.
Haya sawa.
Yo, what's up? So naitwa Edwin Oluoch Amadi. Yeah, niko locked, tuko ndani.
Ndani ya
Tumwale ndani ya wazee.
Wazee Podcast.
Wazee
kabisa.
Wazee we
podcast.
Wazee.
We?
we ze ze
Ah. Ze? Ze? We?
Zeka.
we we wazee.
We? Wazee! Hey.
Ni hivyo. Yeah.
Mmekuwaje wadau?
Tuko fiti, tuko salama sana, tuko wazima.
Mhm. Tuko freshi.
Nyinyi mko aje?
Ah, sisi tuko fresh kama wazee.
Aya, tuko vizuri kabisa.
Eh, wazee. Shule inawapeleka aje? Ama mlimaliza?
We.
Inatupeleka.
Kitu iko kwanza, umesema unaitwa CEO. Mbona unaitwa CEO?
Hiyo ni long story but naitwa CEO because naturally I'm a CEO. So umejua the meaning of a CEO?
Wa maisha yako?
Sio maisha yangu, I own companies, my guy. I own companies.
Eh.
Najaribu tu kuwa humble, unaona?
Eh.
Kampuni za marafiki?
Not hapana.
Jamaa kanajipiga.
Shida ni you don't get it. You don't
Mm.
Akili yangu iko hapa,
get it.
Get it, get it.
You don't get it.
yako iko huku.
Aha.
So should I expound or something?
Eh, expound. Hawa watu wanataka kukujua.
Oe.
Okay.
Yeah.
Ya, umeuliza swali mbili. Sasa sijui ni jibu gani. Umeuliza how is school na mbona unaitwa CEO.
Eh, hizo.
Sema zote.
Niseme zote.
Sema zote.
Eh, wewe ni hatari.
So nikisema story ya CEO, hiyo sitaguzia sana. Juu sasa sitaki mnitafute. Hiyo ni biz personal.
Mm.
But I'm a CEO of many startup companies and maybe some other day we come and discuss that.
Aha.
Yeah.
Minister of Enjoyment.
Yeah, iko sawa.
Alafu kuna ndugu yetu wa umesema anaitwa?
Amesema unaitwa Olo?
Oluoch.
Oluoch.
Oluoch Amadi.
Unajua kuna majina ukisikia tu hivi zinakaa ngumu.
Hiyo si ya cool kid, hiyo si ya cool kid.
Ah, ile cool kids.
Zinakaa ngumu.
So unataka ile ya cool kids, ile cool kids wananiita.
Oluoch, una expect mtu akuwe soft.
Oluoch akwangi soft.
Mm.
Ukiona Oluoch ako soft, huo si Oluoch.
Mm.
Maybe ni soft copy.
Na huyu anaitwa Omondi.
But wewe jua ukisikia Oluoch, hiyo ni Homa Bay.
So
Hiyo ni Homa Bay. Hiyo hizi
Na yako?
what the
yangu.
Mm.
Hiyo ni jina ya majuu.
Ukisikia Omondi, yani una expect kuwa
Cool kid.
Omondi,
msee
Intelligence, intelligence.
Omondi, Omondi sasa inatoka wapi sasa?
Umesikia, ukisikia anybody anaitwa Omondi, just relate with that guy with intelligence. All Omondi have akili.
si sura ngumu.
Hiyo tu. Sura ngumu iko but akili pia iko. Mimi nasema main point. To focus na main point jamaa.
Sura bana nataka ya se.
Sura ngumu gani tunaongelea hapa? Cause mnachanganya.
Yeah.
Na watu tuko na Oluoch, tuko na Omondi.
Mja
Unaona sura ngumu ni moja peke yake.
wanasema sura ngumu na ana focus kwa Jose.
Naona umeamua.
Ni sawa.
Okay. Omondi.
Niambie.
Omondi ama Vincent.
Mapenzi.
Wewe ulisema ni uko na talanta.
Niko na talanta.
Talanta zako ni gani?
Niko na talanta mingi but kuna zile main main ndio sasa nitaka kuanzia sasa.
Zile main main. Si ati wewe unapenda kukula, hiyo hapana, hiyo si ya saa hii.
Hiyo si talanta.
Hiyo chapati 10. Hiyo ni ya saa ingine.
Okay.
Mm.
Acha niseme talanta yangu, si huu niseme.
Mm. Sasa wapite.
But mi niko blessed na very many talents naturally. And I know how to do a lot of things.
Kila kitu naturally, CEO ni naturally, kila kitu.
Naturally.
Najua talent ni kitu unafanyanga natural.
Hizi ni blessings za baba. Umejua na I accept.
Baba yupi?
Baba.
Baba yupi?
Umejua mi ni si baba, tunasema baba Mwenyezi Mungu aliye juu.
Aliye juu.
Eh.
Aliye juu.
Aliye juu.
Mm.
Yeah.
Kenye inafanyika ni mi ushukuru Mungu juu I know I'm multi-talented.
Mm.
I know I can do a lot, a lot, a lot. Na mi si mtu huwa anajilimit, but kuna vitu zile sasa very key najua kufanya.
Mm.
Ya kwanza, mi ni writer na mi ni editor. Hata script naweza wachongea. Mkitaka support manze, mnitafute tu.
Kwanza waambia mafans.
Mafans.
Mafanisi.
Anyway, mi ni writer, mi ni author, mi ni designer. Hizo ni skills. But sasa ni tuende kwa Mi ni designer.
Wewe ni designer pia? Hey.
Mi ni both interior designer and
Exterior.
Kuna nje.
Sa shida yako ni kufikiria.
Sasa anafikiria
Unadhani unafikiria inside the box, but unafikiria outside the box.
Hey,
ni
Intelligence,
mimi
sawa, sawa.
unapigwa intelligence.
natoka hapa, natoka hapa.
Hiyo ni ya kufikiria.
Amesema yeye ndio CEO.
In fact,
Hey.
Amesema yeye ndio CEO.
nitatoka hii podcast mniite siku mmeshasoma, mnaona?
Hey.
Mkishapata
Akili.
Sawa, sawa.
si mimi umesikia, si mimi nimesema.
Akili.
Anyway, labda Edwin pia tuambie.
Mm. Okay.
Huyu tunasikia anafanya karate.
Na si kusikia, I'm not even a ball sawa.
We bonza kwa club. Oh, sawa.
Acha nijiseme vile vile tu amejisemea before. So kwa majina vile mmesikia ni Edwin.
Oluoch.
Na mnashangaa mbona nimesema ati Edwin Oluoch akisikia tu Edwin mnaogopa.
Mm.
Niulize mbona.
Mbona?
Bwana.
Nataka mtu mmoja achukue tu kitabu andike chini hivi story.
Mbona?
Nipe notebook, nisaidie notebook.
Nani anaweza peana notebook?
Edwin ana ejaculate wisdom hapa.
Ni intelligence.
I need to know.
So
Tumepewa notebook.
So guys, I want to teach you something.
Mm.
Nisaidie pen.
bado sijamaliza mkuu.
Ngoja.
Unafaa kutulia. Wewe unajua this guy is impulsive.
Amepewa yake.
Anafaa kumaliza yake na akimaliza aache wengine wasome.
Umejua naweza chukua hii notebook na Edwin asiseme anything.
Aya, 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 number one.
Atasema na nisipate point. But nimechukua.
Weka number one. Haya, twende.
Number one.
Edwin speaking.
So number one, We tulia, tulia.
Mm.
We go as per the way I talk.
Eh.
Eh.
Now umesema ni Edwin, si ndio?
Mm.
Now this is Edwin talking.
Mm.
So first and foremost,
Mm.
This is us listening. Talk man, talk.
Yeah. We are waiting for wisdom.
tulia, we tulia, nyamaza.
I think this is Oluoch talking, not on Edwin.
This is Oluoch talking. This is Oluoch talking. Now Oluoch nimeogopewa pale place ya karate.
Mm. Mm.
Actually karate is not something like inakuanga karate ni kitu kama haiendi na skill. Is it a skill?
I think me skill. Juu mi yenye najua ni ile ya
Ni skill.
Is it a skill or talent?
kupitanisha na mtu.
Skill.
Si kupitanisha
Skill.
Ati ile mnaanza kufanya hivi.
na si kufanya hivi
Hiyo ni skill.
Karate is a learned skill.
ama nini. Karate is a process like ile tu vile unaweza enda shule ufunzwe kuwa na your skills.
Mm.
Education is a skill. That's the thing.
Eh, ni kitu umefunzwa tu.
Yeah. Yeah, so ni kitu nimefunzwa, nimekaa nayo. Nilianza nikiwa high school and before nilisikia story nyingine nikiambiwa ati ukitaka kujua future ya msee, jua vile ana behave akiwa mtoto.
High school. Mm.
Unaona? So nikiwa mtoto,
Mm. Weka hiyo.
Hiyo ni point, hiyo ni point.
nikiwa mdogo kabisa, napata ile unaona pegs, ushaona zile pegs zimekaa ni kama ziko na kichwa na kamguu.
Ah. Unafikiria kushine nayo.
Kale ka kuweka tu hivi.
Unafanya Na sasa mi sikuwa nimeguza hiyo.
Mm.
Tulikuwa na katoi zingine
Mm.
nimebaiwa zile za Bugatti, zile za gari.
Tukata tutoi. Mhm.
So nikaambiwa juu unapenda hizi, we jua tu utakutana na msee mwingine anaitwa Vincent pale campus. And one day, one day
Manze mi sipendi venye Edwin ananiingiza kwa story. Edwin tumekuwa na yeye story zetu zimeanza nursery school. So akiniingiza campus, no, no, no.
jamaa
Tunafaa kwanza bottom up.
stori zetu tumeanza high school nini?
Anze from nursery school penye alikuwa akipigwa.
Nursery school.
Huyu jamaa alikuwa mdogo.
Alikuwa anapigwa.
Alikuwa akipigwa anakimbia kwangu. Ni mimi
Eh.
Hey!
nilikuwa namsaidia hizo days.
Ulikuwa kibusta hiyo time.
Manze nilikuwa beast man.
Jamaa akawa beast, jamaa alikuwa tu hivi.
Sasa wewe unajua karate.
Si kujua karate, nilikuwa najua story ya mawe, unaona?
Okay, the main point is
Mawe.
Mawe.
Kurusha. Umetoka wapi?
jamaa
Home ni
Homa Bay.
Leo kesho tuko maandamano.
Lakeside.
Mimi nashatokea na.
Hey, tumeona sasa, tumeona iko kwa damu.
mawe imetoka pale place ya nini?
Mm.
Okay, so nikuulize Amadi.
Niulize.
Like hii karate sasa mtu anajuanga ndo alikuwa anatishia watu ama tu?
Ah. Mi so hiyo ndio ilikuwa in my mindset. Nilikuwa najua pale form 1, ilikuwa form 1, ilikuwa form 4.
Mm.
Form 4 nilikuwa mdogo natoshana kama Vin hivi.
Ulikuwa unatoshana kama yeye
Kaa mimi.
Alafu form 1 pale pale line ya maji, si mnajuanga vile line ya maji kuna kwanga na wasee wengi.
saa hii sasa. Eh.
Mmesoma boys school?
Ka form 1 akakuja akani nini? Ananitishia, ananiambia si form 1 mwenzangu.
Form 1 mwenzako?
Form 1.
Mimi niko form 4 na
Ako form 4.
Form 4.
form 1 kananikujia kananiambia ati kajamaa toka hapo.
We. Tutakosana.
Tutakosana vibaya sana. Na nisikupate form 1 ako na ndevu, mimi saizi niko hivi.
Na uko na ndevu, na uko na ndevu.
Kiemoji.
Nikatoka hapo hivi nikajua jamaa kananitishia juu ya nini?
Mm.
Ako na mwili.
Hiyo ni
Na mbona amenitishia? Kajamaa ni kama ako na skills.
kako na skill.
Kako na skills ya kupigana. Mimi nikasema these skills ni ku mimi nilijua mawe by the way.
Unajua mawe.
Hiyo imeishi kuwa since ukuwe mtoto.
Mimi nilijua
Kwa damu.
So mi hiyo ikakuwa kwa damu. Nikasema juu kajamaa kamenitishia na ako masculine kidogo na pia amenitishia naweza nipiga, acha niingie karate.
Mm. Mm.
So it was 2020. Yeah, ilikuwa 2020.
Mm.
Nikaanzisha karate yangu shule. Nilikuwa nafunza my students, yeah.
Unafunza watu.
Nilikuwa na my students, tulikuwa tunafunzana.
Wewe ulifundishwa na nani?
Mi sikufundishwa.
Si nimekwambia kuna kitu inaitwa natural.
DJ
Nakwambia kuna vitu zingine natural.
It's natural.
Afro.
Nikijaribu kuambia ati ilianza kuwa from my mind nikiwa mtoto mdogo,
Eh. Eh.
Alafu DJ Afro akanecha.
ilikuwa hivyo. DJ Afro akakuja.
Alright.
So that's one of my skill. It's karate. Then another thing, I'm also a forex trader. I trade forex. I trade
Before tuingie kwa forex, mimi niko na swali. Cause karate najua kuna huwa na kata. Sasa uliunda kata zako kama kulienda aje?
as kata zangu vizuri. Okay, kata sikuunda, kata kitu inafanyika ni kuna kwanga na competitions.
Aha. Mm.
Tuko na competitions za katas.
Mhm.
Kuna competition ya kumite.
Mhm.
Kumite ni ile competition ile mnaingianga pale watu wawili, alafu uko na ni kama uko na opponent, mnapigana.
Mm. Ah.
Unaona? So yule mse amewin ndio anapewa points. Alafu kata kuna sasa hiyo ukitaka kwenda hiyo process ya grading. Ukimaliza kata 1 kuna kuanga na kata mingi sana. Alafu kata is part of the skill. Bruce Lee alisema
Mm.
Nani?
ukifollow Bruce Lee.
Mm.
Bruce Lee.
Pia hii sasa ni mambo ya kata.
Usikii ndio Mungu wao. Naonanga wanashika hivi tu.
Kia.
Ah.
Tulia.
Tunasikiza wisdom, wisdom.
Wisdom.
Mm.
Hii sasa unafaa uandike chini.
Ah, Bruce Lee. Mm.
Kwani definition za wisdom zili change?
Hii unafaa kunote.
I know wisdom when I listen to one.
You know, jamaa kanaongea cause anapiga kelele.
Awe sema side yako. Sema side yako.
Mm. Mm. Bruce Lee alisema
Sasa niseme side yangu.
Bruce Lee akasema aje?
So Bruce Lee alisema ati you be water.
you be water.
You be water. You know, okay, kanacheka juu bado sijamaliza. You be water.
Manze mnaanza kuchallenge course yangu. Kwani mimi si biologist? Okay, I know
Just wewe tulia, tulia nimalize.
human is
We, andika ni wisdom bana.
Ah, okay.
So it's like kila mtu is against me, but
Why should you be water?
No, not really. I know 60 human is 60% water, but how can you be like fully water?
let me tell you this.
Or you want
You be like water.
Eh, hizi wisdom zingine hizi za wahenga, hao wahenga wa sahi.
ama I mean
Tulia.
Kaka, leo unatuambia kizungu.
Eh, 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 eh.
Leo ni kizungu leo.
Now water, okay, one of the characteristics of water inakuanga like ukiweka kwa any container, it take the shape of the container.
Mm. Mm.
So you be fluid.
Yeah.
Yeah.
So you must be like
Flexible.
Yeah.
flexible. You must adapt.
Oh, mimi ni flexible.
Now kata, ukijaribu kupiga as many as you know the katas, you will be flexible.
Mm.
Na kuna mtu alisema
Kwanza hii kata ile. Mimi nao sielewi.
Si ni kukata venye tunakatanga ugali ama kukataa.
Mimi sijui kukata ni
nyinyi mnajua
Ama kukata
ama ni
tu
maji.
pombe.
kukata ama kukata
Mapanga.
Ama kukata.
mapanga ama kukata maji.
Mimi sina sijui, nasikia kata mimi nao sielewi.
Umejua tuko Juja. Okay, kata ka hujaelewa, mi naweza kuweka uelewe hivi.
Kata ni nini?
Ni vile saa wewe umeenda mbali kabisa.
Hebu elezea mafanzi wanataka kujua kata ni nini.
But so kata ni kama inakaa, let's say like it's a drill. Unaona? Kuna msee ameshaikuwa scouts.
Eh.
Ushakuwa scouts, si ndio?
Yeah.
Kuna kwanga na hiyo ka
Tulikuwa pale masoldier hatari.
Manze
drill mnajipanga tu, mna train vizuri, alafu mnajua kitu mnaenda kupresent, si ndio?
Chipukizi. Mm.
So it's like that. Ni kama tu inakaa ka drill, inakaa una develop that skill ile ukijua unaenda kuface opponent, you know the move.
Mm.
Unaona?
Mm.
So those moves ukienda more frequently, the more frequent you go, the more it inaingia hapa.
Mm.
Mi niko na swali. Mbona hizo moves huwa zinakuwa accompanied na kelele? Ati aya!
Ah!
Hiyo kelele inakuanga ya
Inashtua.
Kelele Ishtua mtu.
Hiyo Hiyo ni kama kuprepare. Unashtua.
Eh, tuambie kuhusu hiyo swali. Tuambie vizuri.
Kwanza hiyo kelele mnapiganga aje?
Kwanza kelele, seti inakuwa kelele. Kelele, seti inakuwa kelele. Mi the first time, acha nikwambie, the first time niliingianga, nilikuwa nimeenda kwa public speaking.
Ni Bruce Lee.
Iko place tunapiga campaigns during politics.
Wapi?
To gain confidence, ilikuwa nianze "Comrades power." Hiyo kupiga kelele, yani ile kupiga kelele "Comrades viva."
Viva. Mm.
So that courage inakupea ka courage ingine, ka psych.
Mm.
At least you know you are doing something, eh.
Mm.
Umejua ushaikuwa depressed ukaambiwa ati enda upige kelele mahali ikutoke.
Hapana, wewe kwani umepitia maisha gani?
Hiyo ni yako.
Huyu jamaa kupitia
Umekuwa depressed?
Mi nasema wase wamekuwa depressed.
In fact, nimekumbuka after this session for us
Nimeongelelea wase wamekuwa depressed. Hauwezi kuwa therapist wangu.
Counseling.
anaweza.
Huwezi ni cancel.
Si nilisema niko multi-talented. One of my talents, I am therapist.
So
Eh.
he's not a therapist.
Mm.
Mda sikudanganye.
Edwin,
Kajamaa kanajipiga kifua vibaya sana. Utasikia sijui.
unadhani mimi pia napiga karate?
Wewe una kifua, wewe una kifua, kifua ni eh?
Kifua gani anapiga hadi hata kifua.
Ukijipiga kifua hapa tunakimbiza mwili.
Nimejimaliza.
Sawa.
Wewe tulia.
Meanza gani?
Si tumetulia sisi.
Sisi tumetulia.
Ah, okay.
Eh.
Aha, ulisema skill mambo ya kelele, si ndio?
Mm.
Kelele na kuanga ndio at least kuwe na psych. At least kuwe na hiyo.
Unapiga mtu kwa na psych.
So hadi ukienda kupigana unapiga wa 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 shu, shu.
So
Ukianza kupiga juu kila mtu ako na mdomo, ukianza kupiga unaweza piga kelele.
mi kenye nashangaa, imagine, okay, hii ni example mbaya. Imagine we ni serial killer, unataka kwenda kuua mtu. Serial killer hata wana prefer kutumia gun haina sauti.
Silencer. Inaitwa silencer.
Silencer. Oh, inaitwa silencer.
Eh.
Oh, na hiyo jua hiyo ni gun. Na guys, by the license gun. Anyway, tutakata hiyo.
Eh.
Okay, so umeenda kuua mtu, umetumwa, alafu unataka kumuua na nguvu.
Mtu anakuja
Aya! Aya! Sasa hiyo si kila mtu atajua utashikwa.
utashikwa vibaya sana.
Mi kitu najuanga, kitu nishaijua kabisa, nishaifanya utafiti nikajua.
Ama hiyo siku utacheza chini.
Hakuna haja ukue kama umse. Jamaa kanachukua everything literal. Like ati ukienda kwa hiyo situation ya serial killer, ati umejua ina depend na situation.
Mm.
Unaona?
Hii ni swali.
Hapo hivyo ni training.
Ni kazi, ni mboka.
Kazi ukienda, we tuseme kuna wase wengine tuseme kwa class, si ndio?
Mm.
High school tu alikuwa anakaa chini anasoma, lakini kuna wase wengine wanaweza soma wakipiga wakitoa sauti, si ndio?
Eh?
Ya nani hao?
Awa, this is a cup.
Hamjaiona?
Awa.
I see how
The breathing system contain no, no, no.
not literal of that.
Oh, ama unasema wale kuongea hivi.
Hey bro, tulia nikwambie.
Mm.
Unasema vitu zingine zenye hata make sense, unaona? Kuna msee anaweza chukua kitabu asome akiandika, si ndio? Kuna wale wasee wakisoma personal, wakisoma ile peke yao, wanaweza soma waki at least wakiongea ndio ikuwe installed, si ndio?
No.
Mm.
So hakuna vile unaniambia yule msee alikuwa anasoma maybe akimake sauti, anaweza enda huko afanye exams akiongea.
Edwin, umewahi tumia jaba? Like
Eh, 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 eh.
okay, siget juu.
We.
Umewahi tumia jaba?
Ni swali tu, mjua tunataka kujua kama in scientific term we call jaba Catha edulis. Have you sativa is cannabis sativa is bhang, but I'm saying
Si sativa tena. Oh, sativa.
Jaba.
jaba is Catha edulis.
Eh.
Eh, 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 leo
Ni sawa.
Oh, usinicheke kwanza na umesema vitu okay.
mnanimaliza bana.
Ah,
Wewe nao ni fiti.
Wacha tuingie tu kwa forex kwa sababu place tunaenda.
ziko cause now tunafaa kuingia kwa
Juu kwanza before tutoke hapo nikuulize, like karate, boxing, hizo vitu zote ni vitu the same?
Oh, kuna karate, kuna boxing, judo ni place sasa umeenda kutrain.
Judo. Ah, ni mahali.
So judo is a place.
Wow.
But pia judo it can be even part of the training, what you are training.
Wa tumeban
Mm.
Unaona?
Mm.
Alafu kuna pia kuna karate, kuna boxing na kuna
Mm. Ya Thai ni gani hiyo?
Muthai.
Thailand.
Ya Thai, Thailand.
hapana.
Umeanza gani?
Ni gani?
Ya Thailand inawa Muthai.
Thai si
Haya basi hiyo umejisemea, si hiyo haikwangi hivyo.
Tiger.
Mimi najua hizi vitu.
Ati Muthai.
Kajamaa kamejua hizo vitu. So at least ndio to save time.
Inawa Muay Thai ama inawa aje Muthai.
Mm.
Acha nitaingia kwa
Ingia kwa forex.
Hebu tuambie kuhusu forex sasa.
Before we save time,
Eh.
Kitu ya mwisho. Okay, ni poa kulearn these skills. Ni poa kulearn these skills, ni poa kujua kupigana, but where do you strike the balance? How do you use your skills isikue unapitia mtu? Because unaweza amua, because now I know how to fight clearly well, naweza amua tu kwenda kuchokoza watu ndio niwapige. How do you strike a balance to know that sasa mnafundishwa how to manage anger, manage kujipeleka polepole?
Your anger,
And mimi kama mtu sijalearn hizo vitu, I don't have the skill of self defense and karate and stuff.
hizo vitu. Tutanunua gani?
See, once I license my gun, I can just shoot you from a, bullet goes at a distance.
Ba.
Let me tell you, bullets are go at a speed of 200 meters per second.
Okay.
That means if I give you a 2 meter, it only take me 2 seconds and you're down.
Yeah, that's
Wait time mfanye hivi, ya hizo ni seconds ngapi? Those are more than 5 seconds and you are dead.
Ngoja nikuulize.
Eh.
Nani amekwambia ati ukienda ku maybe kupigana na mzee lazima ufanye hivi?
2 meters ndio mnafanyanga
So
Si ndio
kitu
unaona yeye
preparations.
but tusidigress kindly, no, tusidigress,
first kajamaa kameanza ati ajai ana hiyo skills, ndio?
Eh.
tusidigress kindly.
So juu hana hiyo skills, you need to go, anasikia vibaya.
So anasikia vibaya.
Of course anasikia vibaya.
Nasikia vibaya nini? Nasikia vibaya nini?
Alianza mara na mawe, akarusha mawe.
Nasikia vibaya. See, I was
Mimi lakini
Akatoka.
protecting you. Ah,
namsupport.
Tena license.
no, no, guys, guys, we are digressing. Tuambie how you manage anger amid the skills that you have.
So it's part of the training. How you manage your anger. Respect. Unaona? Unafaa kuwa na hiyo ka respect na opponent wako. Kwanza mi the first thing ili
Kwanza tuambie for example yenye ushajipata kwa hiyo situation.
sasa hiyo ndo nataka niseme.
Umepiga ngapi?
Mi nimepiga wengi.
Hata huyu.
Asiposema nasema. Asiposema
Sema,
Ati jamaa karate.
nasema.
sema, sema.
Oh!
Hii ni safe space.
Acha nijiongelele.
Acha aanze.
100% of my karate life natembeanga peke yangu. Jamaa siwaambie anything.
Wacha aseme sasa.
Jamaa siwaambie anything.
Tuambie.
Sasa tuambie yako, atuambie.
Okay, in as much tumekuwa na yeye from nursery school until campus life, haimaanishi anaweza niambia anything about karate life. Unaona?
Ehe, ulikuwa unatupatia example.
Tuambie sasa, tuambie.
Ama huyu atuambie.
Acha tu aseme, ataanza kusema mara oh, naingilia mambo yake mara.
So itabidi nimechange audience. Acha sasa nitaongelesha audience, nitaongelesha Vincent. Juu ni kama huyu msee ako na shida.
Na mjue ni mimi nilikuwa nambebea bag akienda karate. Hiyo ni one year ago. Na tuambie mbona alitoka karate. Niliona tu amepigwa hapa kativi. Ha!
Kwa karate.
Akaenda kulala.
Hajaingia tena.
Karate hakuna uppercut.
Colleagues wake watu walikuwa nao same level.
Karate hakuna uppercut.
Eh.
Karate hakuna uppercut.
Sa
Whatever, but mimi
Ati no, nothing like that.
So
niliona for real, for real, for real.
Huwezi sema kitu hujui, my guy.
Hata kama sijui jina yake, but niliona tu ngumi imefika somewhere hapa. Sijui jina, utatuambia jina hiyo, but
That's funny.
atuambie.
That's funny.
hiyo alipigwa.
That's funny. Hiyo iko sawa.
So unasema anapatananga nao colleagues, anaingia kwa maua.
Kajamaa ako sawa.
Hiyo ilikuwa one, siku hizi wanapitana hivi wana shwa shwa.
So to make it simple, maybe Vincent anaweza tuelezea just more about me and my karate life.
Ndio ni kama yeye ndio wewe sasa.
Ni kama yeye
Anajua mingi.
Hapana.
ndo kamera at any place nimeenda, uliza Vincent.
But mimi namwamini bwana.
Mapema.
Wewe unamwamini ile story ni yangu.
Hapana, mimi niko na amani.
Yeah.
Wewe usiambiwe.
Story ni yangu maji. Story ni yangu.
Eh, tuendelee sasa.
Jamaa akianza kuambia hizo vitu, at least anyway, he's funny.
Ako on drugs.
Vincent is always funny by the way.
Mi sikwangi high peke yake na nakuanga ni most high peke yake. Hiyo ni Jesus Christ.
Yeah, the most high.
Hiyo zingine nimewaachia.
Eh, manzee venye nafaa.
Kitu nimejua saa hizi, tukikuja hapa hivi Vincent amekula cookies.
Amen.
Naweza muongeza cookies zingine.
Iko wapi?
At least this guy is funny, he's on drugs.
Is on drugs.
Ni hizi ndo
Umeona mtu ametoa? Umeona mtu ametoa?
ati mtu ametoa.
Hebu tuambie kuhusu nini?
Bas.
Tuambie kuhusu inaitwa aje?
Hebu nione kama ni mbaya. Acha nione kama ni mbaya.
Ah, ikai mbaya.
Wacha tukule tusikie.
Shika hii, acha ongeze.
What? Hiyo unaweza scream hii.
Mi kuna kitu nilifundishwa, ukipea mtu kitu lazima ukule kwanza. I don't know if this guy want to poison us or something.
Na tushakula. Ai.
Acha nikufe.
Aje ushakula.
Na tumemwingilia na karate kumbe anataka kutu.
Acheni.
Lakini umesema like control your emotions.
So you control your anger.
Unafunzwa pia.
What the thing ilini drive kwa karate ilikuwa ni juu ya anger. Mi nilikuwa confronted na first form 1.
Mwana kameunga, kananiambia hata katanipiga. Na mimi nimekuja tu nimeweka tu ndoo yangu hapo, nimeenda choo.
Kakasongeza.
Kakasongeza kaka. Bana nilikasirika. Alafu the moment umekasirika kajamaa bado anakuja na kukasirisha kwanza. Anakwambia ati atakupiga. So that anger ili drive nikaingia karate. So the moment niliingia huko, the skill that you earn, unafunzwa you should manage your anger.
Okay. So mahali uko sahi
Not everything mnafaa ku
kujam.
Ashaanza.
Mimi hakuna kitu nasema. Mimi yangu.
But Edwin is saying the truth. Edwin is one of mtu mmoja anajua kumanage anger yake. Unaweza kuja tu mslap. Na sisemi mjaribu. Unaweza kuja tu mslap na atakuacha tu. Na atakwambia, "By the way,
Huyu jamaa anamaliza ana nini?
sipendi story kama hii." Iko sawa.
Hata hii moja ni ya director.
Sipendi story kama hii. But sasa ukimpitilia kabisa ndio ataanza kukuonyesha hizo moves. But kuna kitu moja anaacha. Tulikuwa tukiwa high school. Mimi sikujua huyo form 1 alimfanyia nini.
Ilikuwa mbaya.
So nashangaa siku moja on Saturday wameanza kugather mamawe.
Ilikuwa mbaya.
Nashangaa what tuna prepare nini?
Mnapiga form 1 na mawe.
Tunagather mawe, tunafika pale pitch.
Tulikuwa na hall ingine ilikuwa inajengwa mpya, so kulikuwanga na hizi blocks za kujenga. Hizo blocks moja ni around 9 kgs. Mnaweza kama mmeenda mjengo mnafaa kujua. Msiniulize nimejua aje. So nashangaa ameanza kurecruit watu wake, akaanza kurecruit mtu anaitwa Onyango Levis.
Onyango Lewis.
Alikuwa na recruit
Ameanza akaanza kuwa na team.
Wali wanaanza na O O O O O.
KDF yake.
Wote. Wote walikuwa nakuja.
Ayo, unajua ma o ndo anakuanga masura ngumu.
Hao hawachekei mtu.
Onyango, Oti.
So akaanza kurecruit watu pole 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 pole. Ananiambia, "Vince, tuende." Naambia, "Ah, mimi nasoma."
Pia ulikuwa una recruit.
Ati nasoma.
But hiyo hivyo ndo life inakuanga. You have to choose your priorities.
Ati nasoma. You don't have
Lakini wanakuanga intellectual.
You have, I'm an me juu
intellectual wapi? Mimi sijaona intelligence ya huyu mzee.
Achana CEO.
Unasikia ni Reuters wewe.
Mimi naaminia CEO. CEO endelea, CEO endelea.
Unamwaminia? Ah, ni sawa, endelea.
So
Kajamaa kanaweza kufuatilia hadi amejua girlfriend wako usiku.
wakina Edwin,
Unamleta tu hivi, anakwambia ati umejua najua huyu dem.
hiyo
Ama ameanza ku
Anatoka hii side. Na ulimpata hivi hii masaa na unaonanga place mnatembeanga.
inaitwa reading the room. You can read the room and know everything, literally. But let me finish. Edwin is such creative yenye aliimprovise vitu za kutumia karate. Siku na hizi za kununuliwa. Aliimprovise tumawe tu nini in a place where there was no any equipment and they were using a lot of equipment. Nikasema this guy is somewhat genius.
Hapo commander in chief wa kurecruit.
Yeah.
But sasa kitu iko, acha atumalizie na forex briefly then tumalize.
Forex trader.
Tuambie sasa.
Mtu akikataa kulipa unamwendea.
Si tunajua ma forex trader na wameomoka huku nje.
Mimi sijaomoka.
Ah, wewe unaona hiyo shati venye ni hatari.
Gari yako iko wapi?
Gari yangu nimepaka huko nje manze.
Hii ni niongee mbaya. Hiyo shati nilikuwa ikinunuliwa ilikuwa 75
Si lazima useme kila kitu bana.
Wewe 75K, 77, 75 Gs.
shillings, Kenya shillings.
Shilling.
Shati gani anaweza, okay.
Kenya shillings.
Acha enda buy yake akuje nayo the next time.
Ah, yako ni
Mi nilijikubali.
Hiyo ni ya CEO, ya CEO.
Atakuja. Ya sio hii. Hii imefade.
Millionaires wanavaanga aje?
Hii imefade.
Millionaires wanavaanga aje?
Hivyo hivyo hivyo.
hivi hivi hivi.
Unatoka hapo na offense zinakaa hizo za Yesu na umetoka na ukifika hapo unasema tu
Za Yesu.
Haya. Usisahau tulikwambia utoe zile socks. Anyway, so
Tuambie kuhusu forex.
Ah, sawa forex trader.
Hata sisi tunataka kuomoka.
Issue ya forex, ya issue ya forex tunaongelea siku ingine, I think.
Acha tu niseme tu mara moja, aki nataka tu niwaambie kitu moja ati kwa forex trader si ati it's
Acha tupigie tu kidogo.
You must be water.
100%. Hiyo ndio karate.
Kwe maji.
Tulia. Si ati it's 100% utaomoka hapa nini. Unaweza kuwa forex trader lakini ukuwe broke sana kama mimi. Mimi niko broke.
Unaweza kuwa hardworking na bado
Sina. Unaweza kuwa hardworking na bado upati anything. Una get?
Ufeel hiyo ina go against quote inasema what you feed grows. You cannot be investing in forex yet you are earning nothing.
wisdom.
What you feed should grow.
Ndio maana ni CEO.
The same way you are a bodybuilder, when you feed your muscles, they grow. So why feed forex then you get nothing?
You feed forex with your money.
Mi siwezi manze.
Alafu inaenda.
There are a lot of people who feed forex.
Heri tuanze tu kampuni.
So hii ni kitu tunafanya, tutasema next time. I'm sure we still have time. Tutaongelelea hii mambo ya forex trader Plus the crypto, wale wase wanataka ku trade pia, just follow me pale TikTok.
Kwanza huyu kwanza atuambie.
Mimi naitwa Edwin Oluoch Amadi. Mtakuja TikTok pale mnipate, just search Amadi mtanipata.
IG.
IG pia niko Amadi, you can still get me Facebook, kila mahali. Alafu namba yangu pia nitaweka hapo hivyo chini, mtasoma, nitawasomea. It's 0759797897. Najua inakaa kama tongue twister lakini mtapata.
Okay.
Eh.
Atumalizie wewe kwanza ni chief editor. So far
Nikimalizia tena kwa wale wase wa karate wanataka kujoin karate.
Ah.
Yeah.
wako DM.
Waku DM.
DM manze. Hawa se DM
Waku DM wakuwe ka water.
Wako flexible.
mkwe water, you be flexible manze. Hawa se ni kama mkujua mambo ya flexibility ama water. Anyway, Vincent, you can conclude.
Chief editor, kwanza umetoa magazine ngapi zinajulikana kama editor sasa?
Nimekuwa part of a lot of writings, a lot.
Okay.
A lot of writings. In JKUAT, nimekuwa part of JKUSA magazine, where I was the chief editor. In JKUAT again, I'm part of community. I'm a Christian, so I'm part of a community called Christian Union. I was part of the editorial team of the JKUAT CU magazine. JKUAT CU also had a chance to publish their journal. I was also the editor. I was then chief librarian in the Christian Union. Yes, and
Hizo ni pesa.
you stop you
Mbona una tabia za Kiilluminati?
Endelea.
and many other, and which maybe we can talk about this next time.
Okay, wanaweza kupata wapi?
Mkitaka kunipata,
Mkinipata.
ina depend unataka kunipatia nini. I'm multifaceted, I'm multidisciplinary. But ukitaka kunipata nipigie tu simu 0799 188 975.
Wewe ni Gen Z.
Call me when talk a lot. I think we should discuss that next. Thank you.
Wewe ni Gen Z ama nani? Kwa sababu unajua Gen Z wanapeana social media accounts zao.
Ah, wewe ni mzee. Wewe ni millennial. Huyu anapeana namba.
Hapa nasikia tu wanapeana
Namba peke yake.
Lakini imekuwa true manze.
namba tu.
Yeah, thanks kwa kukam kutokea. Yeah. Imekuwa true. So kwa leo tunakafungia hapo manze. Keep commenting, keep liking, keep sharing. Manze, si wote ni big fan na kwa mafans wote manze tunawashukuru. The far we are ni kwa nyinyi manze. Asanteni sana.
I hope umesikia kuhusu CEO na Karate Man. Muendelee kufuatilia content yao manze. Mwa support. Mtu support, mtu support.
Si wote.
Si wote.
Si wote tunapeana support.
Tufike juu.
So, mkuwe na
Support walai.
Mkuwe na okay, si evening.
wakwe nini?
Wakuwe tuna wakati mwema.
Mkue.
Mkae poa.
Hello.